TV station. TV47 is the home of untold stories. Alafu sasa leo wadau, wacha leo Houdini wawe mchekicheki hapa Daddy Carlos, Daddy Carlos ni jina imekuwa kutoka dem days. Alafu acha nikwambie kama uko pale mtaani natusikiliza, if you have a question for MC Daddy Carlos, 0793267279 is the WhatsApp number. Nitumie pale swali nitaweza kumuuliza Daddy Carlos. And of course a very polite reminder, watu wangu wa Facebook, remember we are live. Kwa hivyo ingia pale kwenye mtandao Facebook TV47, share our live, share pale, alafu una tag mbugi yako, unachapepea mbugi yako ni aje, we share hii kitu, drop comment pale, nitakuwa nakupiga shout out jamo ajabu, right? Daddy Carlos, karibu sana.
Yes, I asante.
We hatuendi ati sijui kinini kinini. Daddy Carlos, umegrowia wapi?
Okay, kitu ya kwanza ningependa kusema asante sana to the Most High sababu na live my dream. Unajua most of the time nikigrow kuna ile tukiwa wadogo ulikuwa unasema when I grow up.
Hapo pado, ukiwa mdogo wapi? Wapi mtaa gani?
Yeah, Daddy Carlos, nilizaliwa Murang'a, alafu nikakuja Nairobi.
Ah. Ah.
Yo, okay, so tell a lie, Daddy Carlos born in Murang'a way back then. Alafu nikam Nairobi nikiwa myoung, okay, way back then in 1980 nikazaliwa hapo Murang'a. Alafu venye mzee alipass hapo 1985 tukakuja Nairobi.
Nairobi mtaa gani?
Nairobi ile tulikuja ilikuwa ni Mathare. Unajua watu wengi wanatoka Central, uliko kujagi hata Machakos, uliko kujagi Ishako, uliko unashikiaga pale Muthaiga, unateremka unaingia Mathare.
Ah. Unaingia Mathare hapo.
Yeah, Mathare mlango kubwa, unajua Mathare ni kubwa.
Nikichezaga ball tuko tunaita depo.
Ah, depo akuisha. Kwa hivyo uko na copy.
Hapo depo. Eh.
Big up yourself. So hapo ndio niliweza kukam. Alafu katika shuffling hapo Mokoro amekuwa amevuta line, unajua, so vile mzee alipass, so ilikuwa tunaanza zero. So katika pale struggle ya life, unajua niliweza kuingia kwa street, unajua mlango kubwa next ni Pango. So tulikuwa naenda Pango huko kulikuwa kwa mapandre. Tulikuwa naenda ku Mama Roti huko. Wala wamegrow hiyo area wanajua Mama Roti ni kusema nini.
All right.
So long time there hapo Pango begging begging hapo kwenye street kidogo nikaingia Ngara, kidogo nikaingia CBD, kidogo kidogo Kanjo ikandandia. So hapo jo kidogo kidogo nilijipata niko juvenile court, kidogo nikapelekwa home ya watoi inaitwa Kabete Children's Home. So kidogo kidogo mother akinisearch hapo ndio alipata na social worker mmoja kutoka Undugu Society of Kenya, ilikuwa ni children's home ambao alikuwa anadili na watoi wa street. So hapo ndio alimpeleka na rada. Mother aliweza kunipata, alafu nikaingia kwa Undugu Society of Kenya. Pale Undugu Society of Kenya kulikuwa na activities mingi zilikuwa na take place pale. Kulikuwa na mafootballer na pia kulikuwa na maboxer na pia kulikuwa na band ambayo ilikuwa inacheza mziki pale, ilikuwa inaitwa Undugu Junior Band, ilikuwa ni watu wa young, na pia kulikuwa na mabuda ilikuwa inaitwa Undugu Senior Band, walikuwa wanacheza ngoma zingine. So tulikuwa tunacheza doba, marap kidogo kidogo, lakini mabuda walikuwa wanacheza rumba, masoul na nini. So musically, professionally hapo ndio nilianzia music, lakini nasema talent is born talent.
Okay.
Juu mimi show yangu ya kwanza nilipiga nikiwa mtoi hapo kwenye nursery school hapo, yeah, kwenye ma performance, lakini professionally nilianzia hapo sasa Undugu Society of Kenya.
Okay.
Hapo kulikuwa na Undugu Junior Band, hapo ndio nilianza kulearn music, yeah.
Hapo saa. Hapo sawa kabisa. Tough journey imekuwa ukiwa mtoi. But sound gani ya fao? Sound gani ya fao ulianza nayo mboka? Hii dub jam session unajua umepiga kuingia rave vile tulikuwa tunaita dem days hapo. Sound gani umepiga nayo ya fao?
Okay, in the meantime kulikuwa na sound system ndogo ndogo hapo mtaani juu, okay, kulikuwa na zile kuna BAMBA. So nimeshuffle na sound mingi ndogo ndogo, lakini sa big bass sound ile nimepiga nao ambayo ile nitoa kwa ngori ama ile inafanya wakajua Daddy Carlos ni Daddy Carlos ni King Lion Sounds ambao sasa nilianza kuboss nao kuanzia 2005 mpaka 2012. So kufika hapo pia nilianza kujuggle na sound system zingine hapo tofauti, lakini about the time, salute to the King Lion Sounds. Juu King Lion Sounds nilianza nazo. Okay, mtaani nilikuwa mimi, okay, nilianza musically, so nilikuwa na perform, mimi ni performing artist, mbali na kuwa MC nilianza kama artist. So kitambo nilikuwa na hizo ma nini competition, rap competition, wala maots kuwa natambua time yetu ya Florida 2000 tulikuwa tunaendaga Mad House, Holimbao, Makompe, na pia King Lion Sounds walikuwa na host vitu kama hizo. Ikifika ni Bob's Day kulikuwa na part time show time, ikifika saa 7 watu walikuwa na kwa ma instrumental hapo wanaroga na mashup. So big up King Lion Sounds, hapo aliweza kunitambua kama Mike MC. Unajua kuna tofauti ya MC na Mike MC. Najua tukikuja hapo ndakupeleka na rada. Yeah.
Well, umesema journey ilianza 1980. Are you still active right now? Like bado unapiga kwa maklabu?
Yeah, I'm still big time artist, bado unajua usanii tunapigaga, we not retire.
All right.
Yeah. So in the meantime na juggle na ma sound boy tofauti. But in the meantime each and every Thursday night unaweza nipata pale Koma na skodi yangu hapo ndani ya Redstone Lounge. Robert of that day waga na mambo serious. Lakini in the meantime same way Ningependa tubonge hapo kwa wasanii sana, unajua.
Hapo kwa wasanii.
Hapo kwa usanii ndio, hapo kwa usanii ndio na feel kuna shida katika hii shughuli yetu.
Wacha nikuulize kwanza hii swali. Kama Mike MC, umeona nini imekuwa ikitamba hapa kwenye socials?
Yeah.
Kuna DJ amekashifiwa sana. Acha tumtaje tu DJ Rambo. Waseme mkashifu sana, mix zake ziko na sijui anacheza bongo, sijui anafanya nini. Wasanii MC Bayo amembash. But on the other hand, kuna msanii wa Kenya Shamir amesema you cannot make it as a Kenyan reggae artist in Kenya, maybe ukuwe DJ.
Yeah. Yeah. As a reggae artist, yo.
Wewe unaona hii story inakuaje, Daddy Carlos?
Okay, mimi ile kitu ningesema tukianza na hiyo shughuli ya usanii, na ningependa ukitaka ku make kwa usanii, penda usanii kwanza, alafu ganji inakujaga baadaye automatically. Unajua more the time, unajua kama ile performance, kuna vile nimeshow, kuna ile time tuko na perform tukiwa shule, tuenda ma music festival, mna win huko, lakini trophy inakuja kwa shule ama kitu kama hiyo. So kuna ile unapata ulikuwa unaidu unaipenda, kuna watu wana perform kwa ma church wanaidudu wanaipenda. So more the time ningependa money don't change you, the money change. So kwa hivyo yani penda ngoma kwanza, hiyo kitu kingine na kambale. Alafu pia kuna ile more the time ningependa pia tupende art yetu, si kama wetu wa Kenya. Unajua pia kuna ile shida sisi kama wa Kenya tunasema wasanii wetu wana kakitu, lakini hatuendi kwenye show. Unaona, tunasema yeye maboksa wetu wana kakitu, lakini hatulipi ticket kwenda kuwatch hizo game. Sema tunasema mafootballer wetu wana kakitu, lakini hatuendi stadi, hatununui ticket. So si wenyewe wa Kenya tuna shida wenyewe, hatupendi vitu zetu. Unapata more the time watu wetu wakisema ni kupiga look, wanapiga madesigner wa majuu. Big up yourself na una promote yeah rasta yo.
Rastyle my style, Rastyle my style.
Hiyo ndio shida kubwa tuko nayo kama Wakenya. Unapata more the time kama ni sport, watu wengi wana yap hapo, watabonga suri ya Manchester, suri ya Arsenal, lakini ukapata Mathare United game ni so, lakini hatuendi kasa. So kwa hapo kuna shida yani. So Shamir, hapo kuna ile shida si wenyewe wa Kenya, na pia tupende vitu zetu kuanzia kwa language. Unajua kama ni si wa Kenya, kama ni hip hop tunapiga na Kilami sana. Kama tukikuja kama ni wasanii wetu wa reggae tunaimba Kilami, tunapiga Kijomeka sana, lakini ukienda UG wanapiga na KUG. Ukienda TZ wanapiga Kiswahili na wanapiga, ukienda South Africa wanapiga Kwatu, ukienda Nigeria wanapiga na lugha ya kwao nyumbani, na ina hit mpaka international level. So
So I think we have to embrace ourselves first, tutumie Kiswahili, lugha yetu sana sana.
tupende vitu zetu kwanza, hiyo ndio kutoke. Nafikiri si wa Kenya hapo tuko na challenge hapo kwa Shamir pia. Nasema si wenyewe tuko na shida, lazima tupende vitu zetu kwanza. Ye
Alafu hapo kwa DJ kucheza bongo katikati ya reggae music.
hapo na hapo jo, hapo pia mimi hapo pia mimi namfire bonji. Unapata hizi show zingine wapigi reggae.
Okay.
Ukienda show ya Mugithi wanakupigia Mugithi mpaka Ngware. Ukienda mwambie DJ nichezee reggae itakuwa ni issue. Unaona? And so more time hapo ningesema kama ni show ya reggae watatupigiwe doba. Juu pale kwa poster wamesema blah blah blue present reggae night. So hakuna anything goes. Unajua kuna ile show unaambia pale kwa poster anything goes. So hapo kama unajua ni selector, know your lane. Yeah.
Umesikia Daddy Carlos, you're my selector. Umesikia Daddy Carlos anasema kama ni reggae baki ni reggae, because other nights if it's a Mugithi night, purely Mugithi, if it's an Ohangla night, pure Ohangla. Kwa hivyo Daddy Carlos anasema ukienda pale kama ni reggae, we DJ selector, reggae, pure reggae. Si ndio?
Yeah, unajua more the time kuna hiyo jina wanakuwa imeipea at international hour.
International Iowa. I was coming to that.
Unajua more the time pia najua kuna ma artist wetu wa dance wanapiga international level. Yeah, so more the time watuambie international hour ati lazima tupige hizo vitu za kibonzo. Nasikia kwa hivyo kama ni doba hata tusikie doba.
Kama ni doba ni doba.
Tikli roba doba labda heshimu pia reggae.
All right.
Unajua more the time reggae si kama ngoma tu hizi zingine. Unajua reggae ni blessing somehow, unajua ni spiritual vibe, more the time ni calling from the top, unajua.
Daddy Carlos, the name Daddy Carlos ilitoka wapi na Houdini?
Yo.
Because kuna Houdini, kuna Daddy Carlos.
Okay, Daddy.
Tukimalizia,
Okay, Daddy ilikuja from the Don. Unajua more the time Don Carlos aliniinspire sana. Alafu unajua tukigrow pia ilikuwa lazima ukuwe na nickname. Na unajua kuna ile mtaa kama una grow ya Eastland unajua waga lazima nickname hapo. Kama unasikia kuna Rambo. So mi Daddy Carlos pia ilikuwa ni ile, kuna ile nikiwa old school kuna ile Carlos the Jaco, lakini kama siwezi jiita John Carlos the Jaco ama kama siwezi jiita Don Carlos, lazima ningetafuta originality. Hapo ndio Daddy ilitokea.
Original ni Carlos.
Daddy Carlos.
Yako original names ni Carlos nani?
Yeah. Original ile ID.
Ya M-Pesa.
Ile M-Pesa. Warushe kakiru hapo. Warushe kakiru hapo.
Yeah.
Watajua jina yangu origi.
All right.
Yeah.
Pale kwenye socials
Kwenye social media unanipata original John Moshoki, maana hiyo ndio jina yangu ya ID.
ateatea pull up Audis.
John Moshoki Maina. Yeah, ama niwapigie moja ya Kisafiri ndio wajue mimi ni Msafiri.
Hakuna hata AKA. Unajua pale John Moshoki wanaweza kuwa ni wengi sana.
Yeah.
Daddy Carlos bana, unaniangusha jo.
Eh?
You're a brand. Bana, weka hata hapo Houdini bana.
Yo, swali nakwambia kwenye Facebook hapo kuna ile.
Because tuseme mimi nataka ku make booking Daddy Carlos.
Yeah.
Sina mbana ya yours. Naingia pale kwenye mtandao Daddy Carlos sioni. Houdini sioni.
Mitaulini iko kwenye Facebook hapo.
Sasa gani ni professional? Yani pale mimi kama pro nikitaka kukupatia wera ningie kwa page yako nione, nitaenda kwa John Moshoki. Unajua nikiweka John Moshoki kwa posta watu wanashindwa.
John Maina.
Na Katela unatuletea one man guitar marada.
John Maina nani ndio huyu? Okay, so original Daddy Carlos kwenye Facebook, original Daddy Carlos kwenye YouTube. Yeah, alafu Mr. Houdini hapo. Yeah, AKA yo.
Houdini. A message yako kwa wasanii, DJs, mic MCs na maselector na wasanii. Final message.
Yo, ile kitu ningemwambia watu wetu ni tupende vitu zetu, hiyo ndio kitu ya kwanza. Unajua most of the time hata wa Jamaica wale make legend kumaanisha wanapenda vitu zao za Kijamaica. Wa UG wanatuwaiji wanapenda vitu zao. Akina Chameleone, akina Bobi Wine wanaimba na KUG. Na vitu tunapigwa akina Peter Miles wanakwenda France huko wanaua mashona wanapiga na KUG. So most of the time our Kenyan people, originality matters na uniqueness pia ina matter. So many times that is all about that. So lazima ustand out. Unajua kama mimi pia ka Daddy Carlos na style yangu ya ku-MC, anytime nikistep kwenye mic unajua hiyo original Daddy Carlos ako ndani ya place. So originality ina matters, uniqueness ina matter. Na so same way my selector, no joking with reggae and dancehall music. Yo, you see me? Respect to reggae and dancehall music. Sin?
Unapiga pa kina nani tukimalizia?
Nawaambia no music mix up. Tukimalizia, yo, first lady to the mass, unajua, unaambio behind any successful man lazima kuwe na woman.
Oh. There is a woman. Yeah.
Yeah, you have to big up the strength of a woman. A big up my woman, a big up Mama Millie.
Goja, goja. Ni ule niliona ile siku. Ni huyo?
Yeah, Mama Millie.
Ni huyo? Uko juu, uko juu.
You don't know, you know. Respect country. Big up to boys, Mama Millie.
Hey, hey.
To the Mama Millie.
Mama Billy. I saw her. She's beautiful.
Yeah.
Mama Billy, big up on yourself.
Yeah, you don't know, you know.
Yes, habari ni massive. That was MC Daddy Carlos aka Houdini. Amesema ni John Moshoki pale Facebook. By then naenda badilisha hiyo jina tafadhali.
Yo, John Maina, si John Moshoki.
John Moshoki, wewe ni John Moshoki ama John Maina?
John Maina.
You say you see no, John Maina watu wanajua ulikuwa unasikia vile alikuwa anasema?
Wanajua marehemu. Wanajua full name.
Alikuwa na the late. Alikuwa anajiita nani? John Maina aka full stop Mr. Makeria, you know? So pia tumalizie.
Yeah.
But anyway, massive thank you so much MC Daddy Carlos for having me.
Yo.
And of course a very special shout out to the Crown Combat King DJ Miatan. Anasema anatucheki live and direct. Anasema yuko ndani. Of course big up to Mama Aila wakiwa pale wanatucheki cheki. And nikicheki pale shout out to Nina G. Yuko Nyali, Vivian, Anna, Rita out Kasarani. Big up Uno Self, Big Ten of course, Holy Massive. And I Katela Macy, we goja, uko Facebook peke yake?
Yeah, unanipata all over kwenye trends, kwenye nini, kwenye Instagram.
Instagram, TikTok, Daddy Carlos.
Daddy Carlo, TikTok all over. Yeah. Daddy Carlo, international level, international.
I say, hey. Yes, and of course nataka kupiga mbugi yote.
Yeah.
Alafu acha niwachapie mapema uwaga best naye kama mimi kama Katela Macy. Tomorrow Sunday tuko pale Captain's Lounge, Big Ship Reggae alongside Selector Henrik. Tuko pale, tuko Ndakas Big and Bad, DJ Patiz same way. Monday. Eh? Alafu pale Monday tunapatana pale Alpha K for the Chill Out Reggae Mondays. And of course, kila Wednesday, The Tunnel Midweek Reggae Party each and every single Thursday pale Quiver Eastlands for Eastlands Reggae Thursday. Nitakuwa kama kuambia kwenye socials napatikana nani ama nani, but kabla niende 0793267279 is the WhatsApp number. Na cheki wadau wameingia kuingia. Kuna Selem Gaya anasema nipo TZ na wapata live kabisa. Big up on yourself. Daddy Carlos naona upo rada. Special shout out kutoka Tanzania. Big up to you Daddy Carlos. Na cheki mwingine hapa amenitumia ama CV once. We inaweza kuwa ni noma. Namgotea Vivian Triza na Flonzi. Hajaacha jina yake pale. Dickson Muthomi listening from Meru, Kenya, nichezee Poverty ya The Mighty Culture. All right. Na cheki hi watching live nikiwa Ongwaro, wale wa 46. All right. Wale wa 46 anasema big up watu wa Ongwaro. Na wacheki kwa sana sana sana. Wacha Anthony Mukaria kutoka Meru, show iko moto sana. Alafu wengine alo Sudboy Mchelsea Outer Meru Bunge Mutarakwa siku zombo 14 supu mbugi yangu ya Chelsea DJ Wiz Mchelsea, nimejua leo wewe ni Mchelsea. Moja la kidube iwende wana Chelsea wote. Mbugi yangu bunge ngotekeni sana. Ai, kidogo gotekeni sana. Ni Sudi Boy Mchelsea, nko mandakazi ya show, tuko hapa bunge nikaveve tu Katela kameshika kushika show ikolisa. Yes, and of course big up on yourself. Sema pande moja ni kaveve kazoze, unasikia tu kabisa. Niko na mwingine anaitwa Morris from Kani Karuin, anasema yuko Ndakas. Alafu na cheki mwingine ni Deno kutoka Meru Athana, show iko lit, tukiwa hapa Stamford Bridge ABC large big time. Anikicheki watu yangu ya Kisii ni Robert from Kisii Campus, locked in with my team enjoying the show. Big up on yourself big time. I see another Hello Kingston Unruly tune kama kawaida, show iko lit, tusonge nalo. Alafu nikimalizia ingine jamo, ni aje huyu naye amenitumia niaje Katela dudo dudo wasapa out Kigui massive taxin inaonja pilao. Alo. Hey, we sasa wewe ndio una enjoy sato. Show iko lit. Big up to Patis Morethi, Frank.